So watu wangu, huyu ni driver mwenye alikuwa anaendesha hiyo gari, mwenye alikuwa amebeba hawa madem before wapate ajali na wakufe pale Mombasa Road karibu na Salama. Bila chenga guys, mwambie kitu. Kuna watu naona wakisema ati alikuwa mlevi. Huyu jamaa hata huwa alewi. Eh? I can see Kenyans reacting on this. Cheni tuone Wakenya wanasema nini. Haya, huyu anasema poleni sana madereva wote na waomba kwa heshima, kila safari iwe asubuhi, mchana, jioni, tumtangulize Mungu. Competency au experience haitatusaidia. God is the only. Woye, pole kwa uadhiriwa na wote wenye walipoteza maisha. Jamani, Rembo ilikuwa inaenda wapi huko Mungu wangu? Hii gari nilitoka nayo town nikashukia Mlolongo. While on board I could hear the driver negotiating on the hiring fee. Kumbe that was their end. Aliambia kondakta wake wabebe vile walibebanga juu wakishukisha ni kwenda wakiendanga. Anyway, rest in peace. Ajali haina kinga. Poleni sana kwa familia. Anafikiri Mombasa Road ni Kitengela, wakae rada. Haki EPZ tumepoteza wengi kwa hiyo ajali, poleni. Poleni sana kwa family na friends. Rest in peace Chirchir. Rest in peace Dere. Rest in peace. Walikuwa wangapi? Nimesikia walikuwa 9 wenye waliaga. Walikuwa wengi, 8 wamekufa on the spot, alafu ayawe Alumira. Haya, nimezaliwa hiyo Mombasa Road and I don't joke with it while on wheels. Why didn't they use those vehicles long distances? But nisiongee sana, ni Wakamba hao. Rest in peace, niliona life tulikuwa nyuma ya hiyo Rembo. What Roman Reigns ya Kitengela ama alikuwa akiwaendesha kina nani sasa? Kwanza nakumbuka Lilian naishiwa na nguvu. Huyu hapa pia alikuwa kwa hiyo gari. Let us all rest in peace. We, lakini hiyo ajali jamani, lazima akuwe Mkisii. Rest in peace shemeji, it's very sad. Guy dereva, Rest in peace Dere, rest in peace wote. Kwa Dere ameshaenda pia. Yes, Dere ameshaenda. Pole sana kwa familia. Rest in peace Chirchir. Poleni. Pole, rest in peace. May his soul rest in eternal peace. Rest in peace Chirchir. New drivers ought to be careful on Mombasa Road. Those truck guys don't care. They'll push you kwa mtaro and disappear like nothing happened. Kadere, rest easy, Chirchir. NTSA, you are asleep. Vijana wanaisha Nairobi. Guy Chirchir sio ongei, sio ongei. Let them rest in peace, but I blame careless driving under the influence of alcohol from this kind of parties, aka Ngone Mwaito. Pole sana kwa familia. Uwi, poleni sana to the family. Mungu yupo. Rest in peace Chirchir Danten Dan. Najua si rahisi kupoteza rafiki and take heart. Guy Romans yuko tena. Wa akipoleni. Guy, we a good friend to my hubby. God protect our drivers. Uwi. Pole sana Kadere. Hizo malori za Mombasa Road ukiziona unatoka tu kwa barabara, otherwise zitakuwa tu bure. One thing I noticed about this matters and Ngone Mwaitu, most of the drivers hukunywa pombe kwa sherehe. I'm sorry to say this, maybe may their soul rest in peace. I lack words, rest in eternity. Poleni sana kwa wanafamilia. Poleni sana kwa wanafamilia. Hard to believe Chirchir is gone, such a cool driver ever. I have lost a friend, not just a friend, but someone close to me.
Someone who always used to call me if nimetoka job twende Mutwa Chirchir. Rest in peace, Captain. Pole sana kwa familia yote. Carelessness ya Nairobi Kitengela isipite Makutano please. Hapo utakufa. Bitter truth. Town CBD and Kite. Now went to Salama ameifa. Mombasa Road sio joke. Kama we ni dere wa mtaa na uendangi along Mombasa Road past Salama, kuwa rada ukipata squad ya hizo mitaa sio rahisi vile. Rest in peace to deceased. Hope he didn't apply manyoka on highway. Sasa guys, acheni niwaambie, ajali haina kinga. Nimesoma hizo comments zenu lakini unajua ajali haina kinga na kifo kama ulipangiwa wewe utaenda ulale ukose kuamka, that is what will definitely happen. You know, kifo haibishangi hodi. Eh? Na siku ya mtu, kila mtu amepangiwa siku yake. And again, hiyo ni njia ya kila mtu. Sisi wote tutakufa. In fact, in the coming 100 years, sisi wote tutakuwa tumezikwa. So, msiongee vibaya. Naona watu wakisema, oh, sijui Kadere alikuwa mlevi, sijui alidhani Kitengela ni Mombasa Road. Eh? As long as wewe ni dere, wewe ni dere, hakuna road yenye huwezi enda. Eh? So manze tukue tu careful tukiongea vitu zingine. 'Cause we don't know our tomorrow. Afadhali hao wenye wameenda. What about sisi wenye tumebaki tukiteseka na hii maisha ya kasongo? So manze, my sincere condolences to the family. Kuna wengine pia naona wakisema oh, hizi ndoa ngone mwaitu zinakuanga na bahati mbaya. Tuseme tu ni wakati ulifika. Tuseme tu ni wakati wao ulifika. Mimi siwezi ongea mengi, lakini poleni sana kwa familia wenye walipoteza watu wao hapo, sio rahisi. And again manzi, kama we ni driver, usiendeshe gari ukiwa mlevi. You have to care about. Na pia kama wewe ni abiria, usione dereva akikunywa pombe alafu awabebe. Raise alarm. Raise alarm. But huyu jamaa hakukuwa mlevi. In fact anajulikana, anaitwa Chirchir na hakunywangi hata pombe. So tuseme tu ni hiyo siku yao ilikuwa imepangwa, ni siku yao tu ilifika. Tusiongee sana kwa sababu hawa watu wako na familia and their families are watching. Maybe hata hapo kuna kashosho kalisema hamutaenda ingine, maybe kakaona walifanya vizuri wakasema na mimi nitawamalizia hapa. You never know. You never know. Hizi machama za kwenda kuona wazazi zinakuanga na mikosi sana. Hata harusi mnaonanga zinakuanga na mikosi, hata mazishi yenyewe. Unasikia watu wa, si ni hiyo tu Saturday. Kazini ya mamangu walikuwa wametoka kwa mazishi, wakapata tu ajali hiyo tu Mombasa Road. Wakapata ajali nini, gari ikalose nini, ikakataa njia, wakaingia tu kwa mto na hivyo ndo wamekufa. Kazini ya mamangu mwenye nilimbeba na gari yangu hivi karibuni. Sasa hayuko tena. So manze tusiongee sana kwa sababu hatujui yetu itakuwa aje. So usipite bila kuambia huyu kadere kitu. Bye.